Nafasi hii ambayo ni kama yani watu wengi wanaweza wakaikubali wakaitaka, wewe ndio umeipata ya kufanya collab naye Susumila. Labda unaitumiaje kwa sababu comeback yake ni kama yani imekutambulisha kwamba now Escobar is back. Wewe unaitumiaje hii fursa hii?
Tumii naona ni poa, seti ni mambo na kutumia, lakini unaona vile nimerudi kwenye game, mimi mwenyewe kurudi ilikuwa ni issue kwa sababu kwa sijui nitarudi vipi.
Yeah.
Unaelewa? Sijui nitoe nyimbo yangu, sijui nifanye vipi. Lakini ilipotokea kwamba ndugu yangu yotaka nimweke verse, nikaona hii tayari itakuwa ile story ya mimi naye kufanya ngoma tayari hiyo ni story. Unaona? So nikaona hii itakuwa fresh kwa sababu sasa itakuwa kuna story nyingi zinaendelea. Mimi nimerudi kwenye game, nimerejea kwenye game for the first time, pia nimefanya ngoma na Susumila. Unaona? So mimi nakuta ni poa, itanipush kimziki. Unajua tunaongea kuhusu muziki. Na stories zitazidi kutokezea nyingi kwa sababu kwamba so far saizi wanaona mimi na Susu hii kazi nyingi tutafanya. Sasa basi tutafanya kazi nyingi sana. Unaona tunafanya hii na kuna kazi nyingine kama mbili ziko njiani. So mambo yatakuwa poa. Yeah.
Do you think ukiachia ngoma zako single wewe mwenyewe bila kufanya collaboration na yeye ama msanii mwingine mkubwa, unahisi kwamba mapokezi yatakuwa mazuri kama ya sasa hivi?
Yeah, nina imani kwa sababu watu wananijua, watu wamenikubali toka kitambo, na toka kitambo nilikuwa nafanya collab na nikitoa singles zangu na zilikuwa za kubalika. So mpaka saizi still sioni kama kuna tofauti kubwa sana vile ambapo watu mpaka ni lazima nifanye collab na mtu ndo anikubali. Mimi nina mashabiki wangu ambao wananifuatilia kama Escobar babake. So it means hata nikatoa kazi yangu mimi mwenyewe obvious wataipokea. Bora ndio nimefanya vizuri, nimeimba vizuri, unaona, that's yeah.
Exactly. Lakini pia nafahamu kwamba yani Susumila kwa 001 Music, kuna KO pia nafahamishwa yani kuna collaboration ambayo inakuja wewe na KO.
Mama nani?
Ah, mwanangu check. Sijajua ni kwa nini unawafuata sana wasanii wa 001?
Ai, oh, mimi sijapata wasanii wazuri. Okay, tunaweza sema ni kwamba wale ni wasanii wazuri. Wao ni sasa ndio wako katika system yani, unaona?
Tuseme sasa, the limelight yani tuseme.
Yeah. So kitu ambacho nafanya ni kwamba nataka ile tusaidiane kwa sababu kwamba wao at the end of the day wao wako na followers wengi by the way kunishinda mimi sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu wao wako wanafanya, wanatoa kazi kila wakati nini. So pia mimi nataka niingie katika hiyo system. Kwa sababu nifanya kazi na Susu kuna followers wengi ambao watanifuata. Unaona, nifanya kazi na Kaiyo hivyo hivyo, nifanya kazi na mtu yote. Wale watu as long as yeye yuko na effect fulani katika social media, mimi naona bomba tu.
Nidhani pengine unafanya vile yani ili pengine upate nafasi ya kusainiwa kule.
Hamna, mimi niko poa. Wale ni watu ambao pia tunasaidiana. Unaona, niliona at the end of the day lazima nisainiwe kule kwa sababu ni watu ambao saa hizi tunafanya kazi pamoja. Ni ile Escobar vipi? Ah, tumepata ngoma yako iko poa. Tukusaidie vipi? Unaona, acha tukupush hapa, tu video. Wewe mambo mengine fanya, unaona? Yeah, hivyo.
Lakini pia niliona baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii watu wakawa wanasema kwamba Susumila ni kama ana try kupiga watu changa la macho kwa kumchukua ama kumshika mkono Escobar kufanya collaboration vitu kama hivyo, lakini huenda bado akawa yani ana maubaya tu na wasanii wengine. So yani kuchukua wewe ni kama ile kupiga watu changa la macho tu, yani kufunika mastori zingine.
Sasa mimi siwezi jua. Pengine mtafute mwenyewe muulize. Mimi sijui, yani sijui.
Lakini wewe mwenyewe una uwepesi gani wa kufanya kazi na yeye?
Mimi na Yusufu man tumejuana kitambo. Ni mtu yani mimi namuelewa. Nakuta so sioni mimi ni mtu namkuta ni mtu poa, ni mtu understanding kwanza, ni mtu ambaye ana understand man. Yule jamaa anachana naye ana roho kubwa sana. So mimi nakuta ni mtu poa, ni mtu ambaye ukimuelewa mweza mkasaidiana. Unaona, mkasaidiana vizuri sana, ni mtu poa. So hao mambo mengine mimi sina habari nayo. Yeah.